Mtazamaji wa Boxing Safari, mbele yako ni bondia wa ngumi za kulipwa Ibra Class, Ibra Class Mawe. Mambo vipi mtaalamu?
Na mambo poa.
Kama kawa.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Mambo anasemaje bwana?
Mambo yanaenda kama ilivyopangwa hivyo.
Za Arusha?
Ah, ndio hivyo. Tumerudi salama, tunamshukuru Mungu. Tuko Dar es Salaam nyumbani.
Ndio.
Ya.
Una kitu gani cha kuzungumza na Watanzania? Maanake tumekukuta katika ofisi za kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na ulikuwa na jambo lako hapa, labda kwa faida ya Watanzania wataka kufahamu umekuja kufanya nini na kitu gani ambacho ulikuja kuzungumza.
Ah, nimekuja hapa kwanza kabisa commission kuja kuomba radhi. Na pia nilitumiwa mwaliko wa barua kama nije hapa. Kwa hiyo nimekuja kuomba radhi kwa Tanzania na commission na waamuzi katika mchezo wa boxing TPBRC kwamba kilichotokea juzi kwamba nilifanya kwamba kwa mapenzi, kwa sababu siku zote unaambiwa ukiona mtu analia lazima muulize. Unaweza kuona wewe unaopita sometimes unaweza kuona kama anacheka, kumbe hujui mwenyewe anaumia vipi. Juzi kwetu tulikuwa tuna fight na Dullah, na kweli siku ile ni msekandi, lakini mimi kusema kweli kwamba niliongea maneno yale kwamba sio kwamba niliongea nilikusudia, hapana. Niliongea maneno kwamba hata nilivyoshuka pale ikabidi nirudi tena kwenye kona, nirudi chini nianze kujiuliza, ah, hivi nimeongea nini? Lakini yote kwa yote nilimfuata rais wetu cha urembo na akiwepo na katibu Joji, na nikaongea nao bwana, nikaomba radhi wanisamee sana nimekosa. Wakasema sawa, kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hicho. Hata na imani kabisa hata Watanzania mashabiki zangu kwa ujumla wanafikiria Ibra kafanya nini, lakini nisameni, naomba radhi tu nisameni. Commission pamoja kipo na waamuzi na mashabiki zangu na Watanzania nzima kwa ujumla, na pia ukipo na Azam TV pia kunisamee mtoto wao, kweli nimefanya kitu ambacho sicho, na mimi kweli niligundua kwamba nimefanya kosa, kwa sababu tulirudi kwenye tulipomaliza fight tukarudi tukaongea na master, tukaongea na Dullah, tukakutana wote timu nzima, tukaangalia kweli zile ile pambano tukalirudia mwanzo mwisho, tukuja kweli tulifanya makosa. Na mimi niliongea vile, niliongea maneno kimakosa, niliongea kihasira, niliongea kimapenzi kwamba ndugu yangu Dullah namkubali, afu nikajua kabisa ni timu moja, tukajua kweli tumefanya makosa, tunakiri kosa. Na vile pia ameweza kusema kwa Eric Katompa kwamba anisamee champion, anisamee kwa siku ya kulalamika ambacho kitu sijakiona bado. Na vile vile unaweza kuchukulia labda na magharibi, lakini siku ile nilifanya vile afu bile kwamba yani kama kimapenzi kwamba Dullah tulikuwa tuko kambi moja, tulifanya vitu vimoja, tukila kitu tumezunguka, tumefanya nini, tulikuwa tumemaliza kila kitu, tuko pamoja. Kwa nini nalia kwa uchungu kwamba kuna vitu tulivyopanga kuna kabisa vitakuwa vimepotea. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa yote kwamba tumefanya vile, tumepoteza fight, lakini tutarudi gym, tutajipanga upya na imani kabisa mashabiki wa Dullah Mbabe kaini mkao kula, tutajipanga vipi upya, tutarudi vizuri.
Rais wa kamisheni ya ngumi cha urembo Palasa sasa amesemaje mara baada ya kuja na kuzungumza naye? Kakwambia jambo gani?
Kwanza mimi napendaga nishajua nimeshafanya kosa, napendaga kuomba radhi kwamba nisamehewe, kweli nimefanya kosa, na ningekuwa basi sijafanya kosa nisingekuja. Lakini nimeona kabisa nimefanya kosa ambalo nisikukusudia. Kwa nimeomba msamaha na Rais cha Urembo, namshukuru akiwepo na George katibu wetu kwamba wamekubali, wamesema sawa, wamepokea msamaha wangu na kunisamehe. Pia na Watanzania nzima pia naomba pia mzidi kunisamehe mashabiki zangu kwamba nimefanya kosa, sitarudia tena kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hiki. Yani mwenyewe mpaka nikajiuliza kwa nini nimefanya hivi. Yani nisameni tu, yani sikuwa mimi, nilikuwa kama shabiki siku ile, kwa sababu sometimes mapenzi yakizidi sana sometimes inakuwa sio. Ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira usifanye kitu pale pale kabla ukiwa na hasira zako, lazima hasira zipungue ndio upate jibu sahihi la kuwajibu watu. Lakini siku ile nilifanya, nilikurupuka kwa sababu nilikuwa na hasira, nilikuwa na uchungu, naumia kwa sababu ndugu yangu kapoteza. Lakini nikaona kama kila ninachoongea kiko kwenye haki, kumbe niliwakosea viongozi wangu, Commission TPBRC na Watanzania nzima kwa ujumla na mashabiki zangu niliwakosea. Nachoomba kwamba nisameheni mtoto wenu mdogo wenu kwamba nimekosa. Yote kwa yote, Ibrahim Class anaomba msamaha, msameheni. Tusonge mbele ndugu zangu.
Ndio, kama ulivyosema hapo, moja kati ya mabondia ambao wana nidhamu ya hali ya juu na hawana rekodi ya kufanya labda makosa au kufanya matukio ambayo ya utovu wa nidhamu. Tunataka tufahamu Dullah Mbabe ana thamani ipi kwako wewe Ibra Class? Maanake tunaona mara nyingi mabondia wanaleta labda matukio ya utovu wa nidhamu au kulalamikia matokeo wao wenyewe. Pambano lilikuwa sio lako, lilikuwa linamhusu Dullah Mbabe. Watu wengi liwashangaza kidogo kuona hawajawahi kukuona katika hali ile. Tunataka tufahamu Dullah Mbabe ana thamani ipi kwako mpaka ikapelekea vile wewe kukuumiza sana?
Sema kifupi, yani historia ya maisha ya Dullah Mbabe mimi ninayo. Kwa sababu Dullah Mbabe ni ndugu yangu kitambo sana, ni mshikaji wangu. Na vile vile alipoteza nimeumia sana, na vile pia kwamba Dullah ujue siku zote katika maisha sio lazima uwe ndugu yako, hapana. Yaani anaweza kuwa rafiki afu kama ndugu yako, kwa sababu kuna vitu vingi tunasaidiana. Naweza nikakwama hiki, nikamfuata Dullah akanisaidia. Naweza kuwa nimetulia sehemu, bwana Ibra uko wapi? Njoo sifa tuzetu fulani tukale hivi na hivi, fanya hivi. Yaani vitu vingi tunasaidiana vya hapa na hapa, matatizo madogo madogo tunasaidiana. Nikiwa na shida mimi lazima nimpigie Dullah Mbabe, bwana Dullah Mbabe hivi na hivi na hivi, tunatatua tukiwa wawili. Kwa hiyo tumetengeneza urafiki kwamba ni kama sisi tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo tunapendana, yani siri nyingi za Dullah Mbabe ninazo, siri nyingi zangu mimi Dullah Mbabe anazo. Kwa hiyo tunaaminiana katika maisha tunayoishi mimi na Dullah Mbabe. Hadi familia yake inanijua vizuri, familia yangu inamjua vizuri. Kwa hiyo hivyo yani tunaishi zaidi ya ndugu. Unaweza kuwa una ndugu afu ukawa na ndugu na rafiki, afu rafiki ukaishi naye kama ndugu yako, afu ndugu yako ukaishi naye kama rafiki. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumeshibana na ni kitu kimoja, na hata alivyopoteza fight niliumia sana, na nikuongea kauli zile kwamba sio kwamba nilikusudia, hapana. Niliongea kauli zile kwa sababu nilikuwa na machungu na sikitika na lalamika ndugu yangu kapoteza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumevipoteza katika fight ile. Yeah.
Moja ya kitu ambacho ukitoa kauli yenu ambayo ilikuwa imetrend, tunaweza kusema watu walisifia sana kwa namna ambavyo Dullah Mbabe alicheza. Watu waliona alicheza katika kiwango bora sana, japokuwa alizidiwa kidogo kiufundi. Dullah amebadilika sana kiufundi, na umesema mmetrain naye na master ameweza kumtrain vizuri. Kitu gani ambacho mlimuongezea kuonekana mpaka watu walisifia sana kiwango chake, ijapokuwa tu mlikuja kuharibu na ile kauli yenu?
Vitu vingi tumeviongezea katika Dullah, tumeongezea vitu vingi na vile tumefanya mazoezi kwamba ujue hakuna kitu ambacho kinakuwa kizuri kama mkifanya mazoezi kwa pamoja, mnashauriana, mnafanya hivi. Kwa hata kama mtu alikuwa sio mfanya mazoezi akiona unafanya na kuiga, kwa hiyo mnakuwa mnaigana. Kwa hiyo kuna kitu kizuri. Na tofauti ukifanya mazoezi chumbani kwako umejifungia peke yako au mtu ndo anakusimamia, ukichoka unajipumzisha mwenyewe. Lakini mazoezi ya kusimamia ni mazuri ambayo Dullah tulimsimamia kwa kweli na kweli alifanya vizuri. Sio tu kimchezo kwamba imetokea, alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa sababu sisi tulipanga tushinde, lakini Mwenyezi Mungu akawa hajapanga hivyo kwamba akapanga tupoteze. Kwa hiyo kila mtu anaingia ulingoni anapiga maombi yake kwamba mimi leo nataka naomba Mwenyezi Mungu anisaidie nikashinde. Na Katompa naye aliomba hivyo na sisi tukaomba hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akashapanga kwamba mshindi atakuwa mtu fulani. Kwa hiyo tunachoambia tu kwamba sisi sasa tumepoteza, lakini tutajipanga upya kivingine, tunaonyesha kazi nzuri na tunaomba hata Eric Katompa huyo kabisa tupate muda wa kutosha, tutrain tuje turudiane na Eric Katompa. Na imani kabisa Watanzania tutawaangusha na tutafanya vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia hapa mashabiki zako wanaokubali Ibra Class Mawe?
Nachoambia mashabiki zangu kwamba Ibrahim Class niko vizuri. Mashabiki zangu wa Tanzania nzima kwa jumla, commission na waamuzi, mnisamee mdogo wenu, mtoto wenu, mnisameheni nimekosa. Na vile pia kusema kwamba mashabiki zangu kaeni tayari kwamba hivi karibuni kuna kazi nzuri nitawaletea na mtafurahi ili kufuta yale mabaya yangu niliyofanya. Ila kaeni mkawakula, jipange ndugu zangu, tuko pamoja.